Wakati Zanzibar inaungana na Waafrika wengine katika kuadhimisha siku ya mtoto Afrika, jamii imetakiwa kuongeza nguvu katika vita dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Maoni hayo yametolewa na washiriki kutoka katika taasisi tofauti hapa Zanzibar na wataalamu wa mashirika ya kimataifa mara baada ya uwasilishaji wa takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto za mwezi wa 5 mwaka huu 2021 huko katika ofisi za mtakwimu mkuu wa serikali Mombasa, Zanzibar.
Labda hapa tutafakari hichi kitu kinaendaje, wapita njia na inafanyika majumbani na inafanyika watoto miaka 15 mpaka 17.
Lakini kuna mambo ya msingi labda kama mawili matatu nifafanue hapa kwamba Wazanzibari wengi yani kwa utamaduni wetu hatuna utamaduni wa kudadisi mambo. Napozungumza kudadisi sinafahamika ni kuhoji mambo. Anaweza kapita mtu mgeni hapo mtaani akamchukua mtoto akambemba bemba hiyo, lakini hakuna anayehoji hata mmoja.
Sasa upande wa mashtaka sisi tunakaa na jalada ndani ya siku 3. Tukilipokea leo, maanake leo limeingia, linapangiwa mtu leo, ndani ya siku 3 anatakiwa jalada hili alitoe lirudi kituo cha polisi. Ama kama kutakuwa na changamoto kubwa zaidi katika jalada hilo analolipitia, basi lisizidi siku 7.
Ili kitu chochote kiweze kubadilika, kwanza jamii yenyewe ndio inatakiwa ibadilike. Kwa hiyo tukiweza kubadilika, basi naamini kwamba haya matukio yote yatabadilika. Lakini chengine, ili tuweze kujua vizuri matatizo yanayowakabili wale watoto, ni lazima tufanye tafiti, kwa sababu tafiti ndio zitazotuonyesha matatizo gani yanatokana na kwa sababu gani yanaweza kutokea katika jamii zetu.
Kwa fikra zangu ni kwamba ni vizuri hizi takwimu labda ofisi ya mtakwimu mkuu ikapeleka katika wilaya, halafu katika wilaya wakakaa katika kamati zao za ulinzi na usalama wakazitathmini ili waone kwamba tunakosea wapi katika wilaya yetu na turekebishe wapi, na kufuatilia zile kesi ambazo zimeripotiwa.
Ramla Hassan Pandu kutoka kitengo cha makosa jinai na jinsia ofisi hiyo amesema jumla ya matukio 66 ya ukatili wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa 5 mwaka huu 2021, ambapo kati ya hayo 66 waathirika wanawake ni 8 sawa na asilimia 12.1, watoto ni 58 sawa na asilimia 87.9, wasichana ni 48 sawa na asilimia 82.8, wakati wavulana ni 10 sawa na asilimia 17.2.
Jumla ya matukio 66 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Mei 2021. Matukio ya kubaka ni 43 sawa na asilimia 65.2, kulawiti ni matukio 7 sawa na asilimia 10.6, kuingilia kinyume na maumbile mara hii hayajiripotiwa, kutorosha ni matukio 7 sawa na asilimia 10.6, shambulio la aibu au kukashifu ni matukio 9 sawa na asilimia 13.6, na shambulio la kawaida mara hii au mwezi uliopita hayakuripotiwa.
Kwa mujibu wa chanzo kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano na ofisi ya mtakwimu, imesema wilaya Magharibi au Unguja inatajwa kuwa na matukio mengi ikilinganishwa na wilaya nyingine ambazo ni matukio 15, ikifuatiwa na wilaya Wete Pemba matukio 10, huku wilaya Kaskazini A na B Unguja zikiripotiwa kuwa na matokeo kidogo kuliko wilaya zote ambayo ni mawili. Takwimu zinaonyesha kuwa matukio kwa mwezi wa 5 yamepungua kwa asilimia 38.9 ukilinganisha na mwezi wa 4 mwaka 2021 ambapo ilikuwa na matukio 108. Wilaya Magharibi A Unguja bado ndio vinara kwa miezi miwili mfululizo kwa mwezi wa Aprili na Mei mwaka huu 2021.
Katika matukio 66 ambayo yameripotiwa mara hii kwa mwezi wa Mei 2021, matukio 62 yapo chini ya upelelezi wa polisi na matukio 4 yapo katika hatua nyingine, ambapo matukio 2 yapo mahakamani na matukio 2 yapo ofisi ya mwendesha mashtaka.
Hafla hiyo iliwashirikisha wadau kutoka jeshi la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, ustawi wa jamii, mahakama, wataalamu wa afya kutoka Dar es Salaam ambao walishiriki kwa njia ya mtandao.
Dr. Mitra, specialist wa gender and statistics, naye yupo. Kwa hiyo kama mnaweza mkatumia hata nusu dakika tu kumpa tu Kama ka introduction ya hiki kinachojiri ili aweze kuelewa kwa mapana zaidi, alafu tuende.
Na wenyeji ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi makao makuu Zanzibar.